Kazi ya Mungu, pita kwenye njia ya Mungu unapiga na magoti. Basi fumba macho tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu unayejua mambo yote na mengine ambayo sisi hatujayajua unayafahamu kabisa. Wewe ni Mungu wa vijana hawa ambao wameamua kabisa kwa moyo wa dhati kuweza kuchukua hatua ya uchumba na wakiwa wanaelekea katika hali ya ndoa. Baba mtakatifu, kama tulivyoanza tukikuelezea kwamba ni siku ya kuwabariki, nami nakusihi Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, mwenye kutisha na kuogopya, kwamba uwabariki vijana hawa Samueli na Dativa, ili kwamba Mungu wa mbinguni katika muda huu wa siku zinazoendelea uliobaki waweze kuendelea katika hali ya uchumba, lakini Bwana ukiwabariki baraka za mwili na za roho, ili kwamba waendelee kukujua. Ukemee magonjwa yanayoweza kuja juu yao na kuwashambulia katika jina la Yesu. Walinde na nguvu za giza na mashambulizi yote ya mwovu Ibilisi Shetani, maana yeye hapendi mambo mazuri. Lakini kama ilivyo kawaida yako, naamini kabisa wewe unawalinda watoto wako usiku na mchana. Utawalinda vijana hawa katika safari hii. Mungu mtakatifu, tunaamini kabisa kwamba wewe ni mwema. Ulisema wale wanaokubariki utawabariki. Vijana hawa wamekusudia kabisa kukubariki Mungu wa mbinguni kwa kutimiza mapenzi yako. Kwa hiyo Bwana, nami naomba uwabariki baraka zote ambazo nakusudia kuwabariki watumishi wako, ili kwamba Ibilisi Shetani asipate nafasi yoyote ya kuweza kuwadhuru. Hata Bwana watakapokuwa wakiendelea hadi ndoa, Mungu wa mbinguni utaandaa baraka za mtiririko wa ajabu sana, ili kwamba ziendelee kuwafuata na nyingine zikiwatangulia. Ulinzi wako Bwana wa mabwana uendelee kuwa pamoja nao siku zote. Bwana, ubariki familia zao pale wanapoendelea kurudi kukaa na kusubiria wakati wa kujenga familia yao wakiwa wawili. Mungu wa mbinguni uondoe makwazo ya kila aina ambayo yanaweza kujitokeza, ili kwamba Mungu mtakatifu baraka hizi wanazozitafuta vijana hawa zifike ndani ya familia kila mmoja anakozaliwa. Mungu wa mbinguni utende maajabu, na kila mmoja kwa kila anachokusudia Bwana kufanya, Baba mtakatifu akifanye tena kifanikiwe.